Wakazi wa mpakani eneo la Kongowe wameiomba serikali kulifanyia upanuzi daraja la Nzinga ambalo wamedai kwamba limekuwa finyu ukizingatia magari ni mengi, hasa magari makubwa ya mizigo yanayopita katika daraja hilo. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa katika daraja hilo eneo lililotengwa kwa ajili ya waenda kwa miguu nalo ni finyu, huku wazee wanaopita wanalazimika kushikwa mikono ili waweze kuvuka kutokana na hofu ya kugongwa na magari.
Daraja kwanza sasa hivi ishakuwa dogo na magari yashakuwa mengi barabara hii kama unavyoona mwenyewe. Yaani ikitokea accident kidogo tu jamu inakuwa nyingi barabara hii. Sawa. Na daraja kama tunavyoliona, kwanza hata watembeaji wa miguu ni hatari kwao. Kutokana hata sehemu ya kupitia watu kwa miguu, yale mabati yale yanacheza cheza.
Katika kwenda wa miguu kuna tatizo kidogo, wanavyovuka kuna kama nafasi ndogo, ilibidi wangeongeza nafasi ya kuweza kupishana watu kwa kama watatu wakiwa wanaenda huku na wengine wakawa wanaenda huku.
Daraja lolote kubwa linatakiwa liwe na sehemu ya wapitaji kwa miguu upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo sasa hivi kama kuna mtu anatokea Mbagala kwa mguu kuja huku, maana yake itamlazimu tena avuke upande wa pili wake, ili kwa sasa pale kile kipande cha kuvukia maana yake ni kidogo. Kwa hiyo itabidi mfanye kupishana. Kiufupi daraja lile kwa kisasa halifai, inatakiwa lifanye marekebisho.